Hii ni Bugoma TV. Habari. Habari.
Kwa kweli sisi kusifia huo mto, watu wanazaa watoto mapacha, wamezaa ni wengi, kama mtawa huko juu wapo wengi zaidi ya miji mitano au zaidi tu, unaweza tukasema ni kama kijiji kizima.
Mimi ni mama nilitoka kipo kijiji jirani cha namba 3, nikaja kuolewa huku namba 4. Nilipofika kwa nasema kuna mto mapacha, kuna mto mapacha. Ina maana huo mto watu wengi wa hicho kitongoji chetu walikuwa wanakunywa hayo maji, basi walizaa mapacha kwa wingi. Kwa hiyo na mimi ilipofika mwaka 2016 nikawa nimewapata mapacha baada ya kunywa maji.
Mto huo upo unatiririsha maji msimu wote wa masika, kiangazi na masika kwa mwaka mzima. Na hicho kwa sasa hivi hatua zimechukuliwa, kijiji kinatunza.
Lengo la wanahabari wote kuja katika mto huu ni kutangaza vivutio vya utalii vilivyopo katika mkoa wetu wa Katavi. Mto huu, mto Mapacha, ni mto ambao ni maarufu lakini si sana. Baadhi ya watu wanaofahamu lakini wengi hawafahamu. Lakini kabla hatujakwenda kuripoti kwamba kuna mto Mapacha, tumekuja sisi wenyewe kujionea hali halisi ya mto Mapacha. Tumekuja, tumekunywa maji haya, ni ya asili kabisa. Tunaona chemchemi inatoa maji, hatujui yanatoka wapi, lakini chemchemi inatoa maji na ni mengi, na ukianywa kwa uasili wake yana ubaridi na yana ladha nzuri sana, yani tafikiri yani zaidi hata yale maji ambayo tunakunywa nyumbani. Kwa hiyo haya maji yana upekee na ndio maana yanaweza kusababisha kupata mapacha. Kwa hiyo mimi binafsi nimejaribu kunywa, kwa imani yangu naamini nitajaliwa kupata watoto mapacha kwa sababu nawapenda.
Nimekuwa nikipata ushuhuda, nikisikia watu wakisema kwamba kuna mto mapacha ambayo mtu anapokunywa na mpenzi wake basi watapata watoto mapacha. Na tumejaribu kupita pia katika sehemu mbalimbali ambapo kweli wananchi wa maeneo hayo walienda kusema kabisa kwamba tumepata mapacha, na pia tulishawahi kuongea nao mapacha wenyewe. Kwa hiyo mimi kama mmoja wa wahamasishaji wa utalii katika mkoa huu wa Katavi, nahamasisha sana wananchi waje waangalie eneo hili la mto Mapacha, ambapo kwanza asili ya maji yenyewe yanavyotoka huwezi kuamini kwamba inaweza ikatengeneza mto, na mito inakuwa miwili, kwamba nyingine inatoka kwa upande mwingine na mwingine inatoka kwa upande mwingine, lakini baadaye ndio ikiunganishwa hiyo mito ndio inatoa watoto mapacha.
Kwa kweli halmashauri ya Tanganyika ni miongoni mwa halmashauri ambazo zimejaliwa kuwa na misitu mingi ya asili. Na yote hii imetokana na ulinzi imara wa chini ya usimamizi wa halmashauri kwa kushirikiana na vyombo mbalimbali vinavyoshirikiana vinavyofanya shughuli za mali asili. Leo hii waandishi wa habari wa mkoa wa Katavi wote kwa kweli zaidi ya 90% walikuwa waje kufika katika eneo hili. Lakini kutokana na mawazo mazuri ya uongozi wa halmashauri ya Tanganyika, leo hii waandishi wa habari wa mkoa wa Katavi wamenufaika mno na ziara yao hii. Kwa kweli tunaomba na halmashauri nyingine ziige mfano wa halmashauri ya Tanganyika. Na sio halmashauri tu, na taasisi nyingine zote katika mkoa wa Katavi ambazo pia zinahusika na masuala ya utunzaji wa mazingira, wasisite kuwatumia waandishi wa habari, maana waandishi wa habari ni sauti kubwa na ni jeshi kubwa ambalo linaweza likawafikia Watanzania walio wengi zaidi kwa muda mfupi sana.
Tia zaidi. Nimesema hapa mkakati tulionao mwingine ni kuweka majengo na kutengeneza njia kwamba unaweza ukaja na familia yako, ukitaka kulala ulale huku, ukitaka kuondoka ondoke, lakini urahisi wa kufika tutaweka barabara nzuri. Ni eneo moja hili la mto Mapacha, lakini kwa ujumla tumetenga bajeti kwa mwaka huu ambao tunaanza, kwa mwaka huu ambao tunaendelea nao, tuna milioni 400 kwenye kitengo cha maliasili, hasa kutangaza haya maeneo ya kitalii yote ambayo yako katika wilaya yetu. Ninaamini kadri tunavyoanza kutangaza yale maporomoko, pengine hata wenzetu wa nishati ambao wanaamini wanaweza kuweka mitambo yao ya kuzalishia umeme wanaweza wakaweka huko. Ndio maana tumewaleta waandishi wote wa mkoa wa Katavi, mtusaidie kutangaza, pengine kuna wawekezaji, pengine tunaweza tukapata fursa kupitia hao maporomoko ya mto Nkondwe.
Eneo lile la Nkondwe ni maporomoko, lakini pale pia kuna wanyama, lakini pia kuna maeneo tumeyatenga kwa ajili ya utalii wa kiikolojia ambayo yako juu ya Nkondwe. Kuna sehemu ina fountain ambayo ni natural fountain. Kwa hiyo maeneo yote haya tunaendelea kuyataka kuyafanyia protection, tufanye uwekezaji ili tuweze kuvutia watalii waweze kuja wengi katika wilaya yetu ya Tanganyika, na ukizingatia kwamba kuna Katavi National Park ambayo iko kilomita 40 kutoka mjini. Naamini mtu yeyote anayekuja hapo kwa ajili ya utalii kwa ajili ya Katavi National Park pia anaweza kuamua kuja, kwa sababu Nkondwe iko kilomita 30 kutoka mjini. Katavi National Park iko kilomita karibu 40 kutoka mjini. Kwa hiyo mtu anaweza akawa amefika pale hapa Katavi mjini, lakini pia akapata fursa ya kutembelea maeneo yote kwa wakati mmoja.
Kwa hiyo sisi tunaendelea kuwafanyia improvement yale maeneo yetu, tuyafanye kuwa ya kisasa ili yaweze kuvutia watu wengi zaidi waje kufanya utalii.
Hii ni Bugoma TV. Habari.